PSG jana pia wakashinda goli 5-2 dhidi ya Chelsea na mabao yakifungwa na Barcola Bradley dakika ya 10, dakika ya 28 bao likasawazishwa na Malo Gusto, alafu dakika ya 40 Ousmane Dembele akafunga bao kabla ya Enzo Fernandez kusawazisha dakika ya 57. Baada ya hapo ni maumivu, Vitinha akatupia bao dakika ya 74 kabla ya Kvaratskhelia kuja kutupia mabao mawili dakika ya 86 na dakika ya 90 plus 4 zile za nyongeza zile, akakandamiza msumari wa moto. Real Madrid wakashinda bao 3-0 dhidi ya Manchester City. Ni hat-trick ya kwanza katika maisha ya mpira ya Federico Valverde.
Mke wake atakuwa kafurahi sana.
Sana ameposti aliposti na kumpongeza sana.
Ameposti eh? Sasa mimi sijaona hiyo posti.
Ameposti.
Lakini
Unajua ni mtu wa matukio haya.
unajua mke wake Valverde ni Mwargentina eh? Na
Ni mtu maarufu mkubwa tu.
analijua boli sana yule mwanamke. Kwa hiyo mara nyingi sana Madrid ikifanya vibaya na yeye yupo, anamshambulia sana yani.
Kwa hiyo ameposti picha ya familia baada ya kutoka kwenye mchezo, kwa sababu alikuwa na mpira na tuzo ya mchezaji bora wa mchezo. Kwa watoto wao wale wawili, mmoja kashika mpira ule, mwingine kashika tuzo, wazazi wakiwa pembeni.
Mwingine akashika tuzo. Alafu Valverde akamshika mke wake.
Ai, wewe umeongeza, mimi nimekuelezea picha lililotokea.
Ulichokiona?
Baba kaka huku, mama kaka huku, watoto wako katikati.
Ah, okay.
Kwa hiyo ya kumshika mkeo wewe ndio umesema.
Ah, nikajua ndo.
Okay, lakini tunaangalia kuhusiana na Federico na kiwango ambacho amekionyesha siku ya jana. Amecheza kwa muda mrefu, alafu siku kama ya jana kwenye mechi ambayo huwezi hata ukategemea kama itakuwa hivyo, anafunga hat-trick yake ya kwanza ya kimashindano.
Yes, hii ndo tunazungumza DNA ya Real Madrid kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa, I mean UEFA Champions League. Unajua Madrid tumekuwa tukisema kwamba wana ile winning mentality na comeback mentality. Ni kitu ambacho kinatembea. Ukifika tu kwenye lile jengo unakutana na ule wimbo unaimbwa, wameplay hawazimi ule wimbo wa UEFA. Haijalishi wana hiyo mechi au wana hiyo mechi. Kwa hiyo wachezaji imekuwa ikiwakaa kichwani kujua kwamba tunaposikia huu wimbo tunahitaji kufanya beta zaidi uwanjani. And then jana mashabiki walijaa before match, jana mchana uwanja ulikuwa bado haujajaa. Lakini baadaye mpaka tunaingia kwenye Joga Bonito ni kama walikuwa wamejaa uwanja na wakaziba juu kama kawaida. Sasa nini kilitokea jana kwa Federico Valverde? Ni mchezaji ambaye kwanza ana experience kubwa kucheza kwenye ile timu, ana muda mrefu na anajua Real Madrid wanataka nini. Kuna moment Madrid haiamuliwi na ubora, inahitaji mchezaji mmoja tu ambaye ataamua game. Alifanya hivyo Cristiano Ronaldo mara kadhaa, akina Karim Benzema alifanya hivyo, akina Gareth Bale, Vinicius Junior ashawahi kufanya hivyo, Luka Modric, Toni Kroos wamefanya hivyo. Kwa hiyo Valverde anapokuwa na ule usinga kwa maana ya kitambaa cha captain, anafahamu kwamba Real Madrid inataka nini. Kwa mfano ile mechi jana alikuwa anajua kwamba Mbappe amekuwa ni muokozi wetu kwenye mechi nyingi ambazo tumekuwa tukicheza hivi karibuni.
Ndio.
Unapomuona Mbappe ni kama ulikuwa unamuona Cristiano Ronaldo, ambayo Zinedine Zidane alishawahi kuzungumza kwamba tukicheza tu Cristiano Ronaldo akiwa yupo uwanjani ni kama timu yetu inaongoza 1-0. Yaani hatujafungwa, yani tunaongoza 1-0. Kwa sasa hivi ukiona Real Madrid tuna Mbappe yupo, unaona kama Real Madrid wanaongoza 1-0 kwa sababu anakugarantii kukupa game, kukupa goli karibia kila mechi. Valverde alivaa ule uhusika akasema mimi nataka kuiamua hii mechi kwa miguu yangu mwenyewe.
Na akafanya kweli.
Fantastic performance, akafanya kweli goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu. Kila mtu alikuwa anasema wow, just wow, performance ya hali ya juu kutoka kwake. Nahodha unafundisha kwa vitendo kwamba timu kubwa inatakiwa kuwa hivi. Leo hii wenyewe wakikaa wanakaa wanaangalia ile mechi, inawezekana hakuwa na huo ubora mkubwa na walikuwa na wakosa wachezaji wengi sana ambao wana ubora. Mind you, hakuna Mbappe, hakuna Camavinga, hakuna Jude Bellingham kwenye ile timu, si ndio? Kwenye eneo la center back unazungumza anacheza Dean Huijsen pamoja na
Antonio Rudiger.
Antonio Rudiger. Antonio Rudiger ambaye bado ana ups and down. Kuna siku tulikaa kwenye hizo mic tukawa tunasema ipishe ile timu, wakatafute vijana wengine ambao wanaweza kuendana na ile kasi. Kwa hiyo jana Madrid wameiamua mechi kutokana na ile njia yao ya kuamini kwamba tunatakiwa kushinda kila mechi. Lakini ukiniambia kuhusiana na performance ya Federico Valverde, nitakwambia nakosa majibu sahihi ya kumuelezea kwenye kile ambacho alikifanya jana.
Aliamua kuwa serious sana na jambo. Hapo ulivyozungumza na kumwelezea mke wa Federico, mtu akakwambia sio Mwargentina ni Mruguai. Bwana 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 wewe. Huyo ni Mwargentina.
Na ni mwandishi wa habari.
Fede ndo Uruguay.
Ha?
Fede ndo mtu wa Uruguay.
Fede ndo Mruguai lakini mkewe ni Mwargentina.
Au si ndo anatuambia au tunajifanya wajuaji kwenye YouTube au? Yaani anahisi mtu unapika story tu hapa.
Mkewe ni Mwargentina na ni mwandishi wa habari. Alafu mmewe ndio Mruguai.
Mtu wa Uruguay.
Kwa hiyo hapo wako namna hiyo.
Na
Kwa hiyo kuna mtu ananiambia kwamba ni Muruguay.
Majirani.
Ah, okay.
Sio Mwargentina.
Sawa.
labda kama amebadilisha uraia.
Hebu tuendelee kwanza huko.
Sawa.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza kwa Valverde jana, nimeona ile free roll. Yaani mpaka unamkuta kwenye box.
Yeah, kama mshambuliaji vipi?
Yaani ukiangalia goals ambazo amefunga, yaani unamkuta Fede kwenye box. Jua kuna hayo mazingira yeye kuwa free. Kwa sababu ni ngumu sana kumkuta Valverde ndani ya 18. Ni ngumu mno kwa sababu anajua kuna watu ndo mazingira wanaotakiwa kuwepo.
Definitely.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha timu inakuwa ina balance kwenye kushambulia na kudefend timu ikiwa haina mpira. Na ni moja kati ya viungo ambao pia wamekuwa na roho mbaya wakati wa kudefend. Yaani sehemu ya kuvunja kuni atavunja kuni. Na unajua kuna nyakati ilikuwa ni mechi ya finali ya Copa del Rey, alikuwa ni nani yule Alvaro Morata anaenda kufunga.
Yeah.
Pale ndo roho mbaya ilikoanzia. Anasikia tu sauti ya Ramos anaambia ua huyo.
Mapema.
Watu wakachukua zote mbili. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wana hiyo hali ya upambanaji, hali ya kujitoa. Sio Real Madrid, mwangalie hata akiwa anacheza national team ya Uruguay. Hiki ambacho kinaonekana hapa anakopi na kupaste mpaka national team. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini hata aje mwalimu wa aina gani, kumfikiria kumdrop Valverde kwenye timu yako ni changamoto, kwa sababu anakupa nafasi ya kucheza kama mlinzi wa kulia, anakupa nafasi ya kucheza kama kiungo wa chini, anakupa nafasi ya kucheza kama kiungo namba 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukamtumia kama box to box midfielder, amekuwa anafanya hizo shughuli pia. Kwa hiyo ni faida nyingine ambayo unaipata kutoka kwa Federico Valverde. Na kitu kingine ni uwezo wake wa kufunga. Ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kupasia kawaida. Jana ukiangalia magoli ambayo amefunga, pasi ya Thibaut Courtois nyuma ya ukuta na ana assist nyingi tukumbuke kuliko Rafinha ambaye hana assist kabisa Champions League.
Ameassist jana Courtois. Yeah.
Ana assist kuliko sijui akina Bernardo, sio akina nani, ana assist moja moja, ana assist mbili mpaka sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo jana ametumia tunasema ni faida ya wachezaji wengi wa Real Madrid. Wanapenda kucheza counter attack football. Jana Man City wameenda kucheza high line, wanajikuta mwisho wa siku mpira unadondoka nyuma ya ukuta, hakuna mchezaji mwenye kasi. Valverde amefika, amefanya alichokifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo naamini sasa hivi Arbeloa akimwangalia Valverde kuna hiyo matamanio ya kuendelea kumpa na hiyo free role. Tuendelee kucheza hivi, uweza kuna kitu bora zaidi inaweza kupata kutoka kwako. Kwa hiyo Real Madrid jana wametumia moments za football kufanya vitu vimekuwa tofauti.
Manchester City wanarudi vipi sasa? Maana jana wamezidiwa kwa kila namna ambayo walijaribu, walipambana lakini ikashindikana. Bado wana mchezo mwingine nyumbani Etihad, wanafanyaje?
Yes, unatakiwa kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo. Unajua ili ushinde au qualify kwenda kwenye hatua inayofuata, hakuna namna nyingine. Yaani unajua ili upate alama tatu hatuandiki barua kwenda kwa shirikisho kwamba isikilizeni bwana, mimi naomba nipewe alama na deserve.
Niendelee na mambo mengine.
Sijui unanielewa. Yaani watu wanakaa wanaangalia mbungi. Wewe upambanaji wako uwanjani na approach ambayo utakwenda nayo kwenye hiyo mechi ndio inapelekea kupata ushindi. Hii mechi bado haijaisha, mimi nakwambia.
Yeah, of course na ni kwamba hizi timu zinapokutana kila mmoja anampiga mwenzi.
Umeona hii mechi?
Yani anapoamua kumpiga, inapowezekana kumpiga anampiga kweli.
Yes, na mara nyingi nimeona Real Madrid wakiwa na struggle sana wakienda Etihad. Kama mtakuwa mnakumbuka. Yaani mara nyingi wamekuwa na struggle sana kufika Etihad, na goli tatu ni nyingi, lakini sio nyingi pia kwa timu ambayo ina siku inaamka na siku nzuri. Tena timu yenyewe ni timu ya Pep. Kashajua nini, kafanya mistake, naamini next match atafunguka kwelikweli kutaka kutengeneza mazingira rafiki ya kutengeneza nafasi nyingi ili Erling Haaland aweze ku level scoreboard. Lakini kumbuka hii ni UEFA Champions League na Real Madrid wanafahamu kwamba wamepeleka mguu mmoja mbele. Wanachohitaji kwenye hiyo mechi, timu kubwa mara nyingi huwa haipotezi muda kwa kujiangusha angusha, ni kwenda kucontrol na kucheza kwenye physical, kwenye structure yao ambayo wamezoea kucheza. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, japokuwa Real Madrid anaongoza hizo goli tatu, lakini ana kazi kubwa kwanza kuhakikisha kwamba anakilinda alichokuwa nacho, lakini pia anatengeneza mazingira ya kutaka kutanua wigo kwa ajili ya kuweza kupata magoli. Na moja kati ya kitu ambacho Madrid wako nacho, wana uwezo mkubwa wa kucheza kwenye pressure. Yaani Madrid wao unaweza ukawa unawashambulia kwelikweli, wao wakachagua moment. Timu zote kubwa huwa zinashinda kwa moment. Football is a game of moment, Jessica.
Hawajachagua midomo wale.
Yani tunachagua moment. Yani Madrid sio hiyo timu ambayo utaiona kwamba wanacheza total football, wataku Miliki mpira and then watakutongoza utoke huko nyuma. Ni wale watu ambao wanatumia pesa ili wakupate. Sijui unanielewa? Yaani maneno sio mengi, yani wao wanatia hela. Sasa kutia kwao hela ni kwenye kupiga pasi chache ili kufika langoni.
Tia hela.
Angalia magoli ya jana yale ambayo wamefunga. Hayakuwa magoli ambayo let's say build up inatokea nyuma, watapiga pass, wata control kwenye eneo la midfield and then no.
Jambo lao la kwanza wafunge magoli.
Hilo tunahitaji moment chache tukufunge turudi. And then kama unaweza kutufunga it is okay, lakini tuna huo uwezo mkubwa wa kuvumilia kucheza kwenye mazingira ya namna yoyote ile. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa pande zote, na nafikiri nanili wanatakiwa kuwa makini zaidi Man City.
Man City.
Ukienda kufunguka, kwa maana unaenda kucheza kwa hasira ili uweze kupata alama tatu na kufunga magoli mengi kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Maana hii sio issue ya alama tatu, hatupo kwenye group stage, tupo kwenye hatua ya mtoano, unanielewa?
Hii ni knockout.
Unahitaji kwenda kumfunga goli 4 Madrid na yeye asikufunge. Do you think ni rahisi?
Sio rahisi.
Kwa kazi ipo pia kwa pande zote mbili.
Kwa jana wamepigwa KO. Watusubiri sasa, je, wata bounce back ama ndio KO nyingine itaongezeka?
Kuna dalili ya KO kuongezeka. Yaani yes, wanaweza wakafanya kitu, lakini nafasi ya kuqualify kidogo imeanza kuwa ina mashaka kwa upande wangu. Kwa namna ambavyo Real Madrid wamecheza jana, ile discipline ya kudefend, ndo nasema, yani ile discipline ya kudefend kama itajirudia kwenye mechi ya pili, naona Man City wakiwa nje ya mashindano.
Siku hazifanani.
Ile discipline ya kudefend ya Real Madrid ya jana kama itajirudia kwenye mechi ya marudiano, naona Man City wakiwa nje ya mashindano.
Wana defend kama mkubwa Mola rafiki yangu.
Hawabanduki.
Yani au wale nanili Abigail Chams wale, namna ambavyo wana defend. Unaona timu kweli inataka kwenda mbele. Pep, fanya hivyo mambo bwana Pep Guardiola.
Haiendi. Sasa ameangalia mbinu, anaona mambo yashakuwa magumu, afanyeje? Yaani ni zaidi ya kutafuta sasa, ngoja tupunguze idadi ya magoli, na huyu mwingine anatafuta kuongeza idadi ya magoli. Kwa hiyo anachokifanya ni bora tulinde, alafu tuangalie tunafanyaje.
Ni hatari sana.
Lakini mpira wa Pep sio wa kujilinda.
Sio kujilinda, mara nyingi amekuwa anacheza possession football, lakini unacheza na Real Madrid ambao wao wamebase kwenye counter attack, na mwisho wa siku akiweka mtego na ukanasa, wewe umeumia. Kwa sababu kila saa angalia tukio hata la penalti ya Vini. Natokea situation ni mtu mmoja kwa mmoja. Sasa Vini na mtu mmoja anaweza kumpika vizuri tu na shughuli ikaisha.
Yeah.
Kama unakumbuka ni msimu juzi wanaenda kwa mabingwa Real Madrid, alimpika Fernandinho kwenye mazingira hayo hayo. Amepigwa mpira akauacha, umepita akamzunguka, shughuli imeenda imeisha. Kwa hiyo ni nyakati ambazo kucheza na Real Madrid kwenye transition ni watu hatari sana, kwa sababu wana watu wana kasi. Hapa tunazungumza timu haina Mbappe, tunazungumza timu haina Rodrigo, ambao kwenye hizo transition ukipasia kushoto ukipasia kulia, timu imefika golini na inakupa madhara. Kwa hiyo naamini kama wataendelea kucheza vile City wanaweza kuwa nje ya mashindano vizuri kabisa.
Okay, sawa, wacha tuone pia kwa upande wao nini ambacho kitatokea, wataenda kurekebisha nini, wapi na watafanyaje. Lakini pia haukuwa mchezo huo mmoja tu, huo ni mmoja kati ya michezo minne ambayo ilichezwa jana. PSG wamelipa kisasi, walikuwa wanautaka sana huu mchezo kwa mujibu wa kocha wa PSG Luis Enrique, kwamba walikuwa wanawataka sana Chelsea wapangiwe nao waeleze ilikuwaje wakawafunga, yani nini kilitokea, na hatimaye wameonyesha ile kiu waliokuwa nayo na wamemaanisha kweli kweli, mabao 5-2 dhidi ya Chelsea. Ukiutazama mchezo jinsi ambavyo ulikuwa unaenda, unaweza kusema kwamba Chelsea alikuwa na nafasi ya kupata hata angalau sare au kushinda, lakini mambo yaligeuka ghafla sana. Lakini lawama nyingi zikitupwa kwa golikipa na kocha wa Chelsea Liam Rosenior pamoja na Philip Jorgensen. Mimi pia niliuliza swali kama nilivyouliza jana kuhusiana na Igor Tudor kumpanga Kinski ambaye hajacheza muda mrefu, hana uzoefu kwenye michuano mikubwa kama hiyo ya UEFA Champions League na anaenda kucheza na timu ngumu, alafu akampa nafasi. Hilo jambo limejitokeza tena jana. Liam Rosenior kampanga Philip Jorgensen ambaye amecheza. Siwezi kusema kwamba nitampa lawama peke yake moja kwa moja, lakini kuna makosa ambayo na yeye pia amehusika kwa namna moja au nyingine. Ashraf.
Huwezi kuwa bora kama unakaa benchi. Yaani hata kama ulikuwa ni mchezaji mzuri kwa namna ipi, lakini kama haupati nafasi ya kucheza, makosa atakuwepo tu. Lakini ufanyaji wako kwa makosa ni tofauti na yule mchezaji ambaye at least anapata nafasi ya kucheza kila siku. Kitu ambacho alikifanya jana kesho hawezi kurudia. Na ukiona anarudia, huyo hastahili kuwepo kwenye hiyo timu. Kwa hiyo jana Chelsea, nakumbuka kwa PSG walikuwa na uchu wa kuhakikisha kwamba wanakilipa kile kilichofanyika kwenye FIFA Club World Cup, kwamba tulifungwaje tena tukiwa bora.
Tunafungwa na Chelsea. Kwa hiyo mechi ya leo ni revenge na revenge ni haki, lakini kitu ambacho nilikuwa nimekiona ni controlled revenge, kwamba tunaenda kulipa kisasi tukiwa tunacheza kwenye structure, tupo kwenye muundo wetu ule ule. Unajua hutakiwi kwenda kulipa kisasi ukiwa umepanic, utapigwa tena. Simply utapigwa tena, sijui unanielewa, kwa sababu unaendeshwa na hisia zaidi kuliko akili, na ndio maana makocha wakubwa tunasema akili kwanza, pressure baadaye.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Pressure baadaye. Makocha wakubwa mnasema.
Yes, kwa sababu gani? Unajua Jessica, ukiwasikiliza makocha wengi barani Ulaya wanakwambia timu ambayo itaenda kupata matokeo ni ile ambayo ina uwezo mkubwa kudhibiti hisia uwanjani. Kudhibiti hisia ni pale ambapo mnabaki kwenye muundo wenu, mnabaki kwenye shape, mnacheza, hamuendeshwi na pressure iliyopo. Pressure ikiwa kubwa, maana yake una sehemu ambayo unatakiwa kutoa pass, una attempt kupiga kwa sababu hujatulia bado. Lakini ukiwa unaenda kulipa kisasi ukiwa well, uko calm, simple sana kwenda kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo jana PSG mpango wao ni kwamba okay, hawa watu waliwahi kutufunga, tumekutana nao leo kwenye UEFA, tunatakiwa kuonyesha kwamba sisi ni bora kuliko wao, twende tuwashambulie, watatoka kwao wanaamini kwamba wanao msuli, wanataka kupishana na sisi. Sasa tuone nani atatengeneza nafasi nyingi na ndo atafunga magoli mengi, kwa sababu hata magoli ambayo wameconcede nanili PSG ni mengi unajua.
Mawili.
Yes, kungekuwa na ule mchongo wa zamani kwamba kuna magoli ya ugenini,
Ingekuwa matatu.
Hapa tunazungumza mechi ya marudiano, watu wanakabana koo.
Ndio hicho nilichokuwa nakizungumzia, yani kwamba mechi ya marudiano sisi tuna target magoli machache tu, yani tukipata hayo magoli hayo tuna advantage ya magoli. Kwa hiyo jana ubora wa PSG ndio umeamua mechi. Ukiacha hizo mistake, unajua mistake unalazimishwa kufanya, haufanyi comfortably tu kwamba mimi nataka kuamua kufanya mistake, lakini shinikizo la wachezaji wa PSG ilipelekea kwa namna moja au namna nyingine kuja kuyaona makosa moja kwa moja ambayo alikuwa anafanya Chelsea. Ingawa kuna goal tunasema sasa ana
Huyu amefanyaje pale? Yaani lazima umuulize maswali. Yaani jana ilikuwa ni
yani ulikuwa unaamini kwamba alikuwa anatakiwa kufanya bora zaidi. Ni kama wewe hapo kae kwenye mic, kuna mistake unaweza ukaifanya kuzungumza, lakini ukitukana
Na hapo sasa kwa kweli kuna kuchapia afu kuna kutukana.
yani
Ukitukana hiyo sasa inakuwa ni jambo jingine.
hapo TCRA wako na wewe.
Tofauti.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.